Amen, amen, amen. Ndugu mtazamaji wa Makopa Media TV, ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa neema ya mimi na wewe kukutana wakati huu. Ni kuombe radhi kwa muda kadhaa hatukuwepo hewani kutokana na majukumu mbalimbali ambayo tumekuwa nayo, lakini tumerudi upya tena na nimerudi vizuri. Mungu amenipa mengi sana kuweza kuzungumza na wewe. Muda wangu ni mfupi na nitaweza kuutumia ipasavyo. Leo nataka nizungumze jumbe unasema vita ya jina. Nazungumza message ambayo nasema vita ya jina. Ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi kwamba nini kilichopo nyuma ya jina. Jina lolote tu ambalo mtu analo, na tunajua kwamba kila mtu ana jina lake. Kwa inabidi uelewe kwamba nyuma ya jina kuna vita. Iwe ni wewe unayetazama au ni mimi ninayeongea. Yaani nyuma ya majina yetu ziko vita za kila namna. Mara nyingi unapoona vita, unaona tu mtu anapigana vita kwa sababu ya kile ulicho nacho. Watu wengi wanadhani watu wanapowapiga vita ni kwa sababu labda yupo kazini. Kwa hiyo watu wanapambana kwa ajili ya kazi yake. Yupo kwenye familia, anadhani ya kwamba watu wanapambana kuharibu familia yake. Wanapokupiga vita unafanya biashara, unadhani ya kwamba watu wanapambana kwa ajili ya kuharibu biashara yako. Upo kwenye huduma, watu wanapambana na wewe, unadhani ya kwamba watu wanapigana na nini? Na huduma yako. Sikatai, lakini hiyo ni kivuli tu cha hizo vita ambazo wewe unaziona live zinatokea kwenye majukumu ambayo unayafanya. Hizo ni kivuli, lakini vita kamili ipo kwenye jina ulilo nalo. Na ndio maana mara nyingi angalia kwamba vita yote inayopigwa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi na kadhalika na kadhalika, vita yote inayopigwa, wanaokuwa mstari wa mbele hiyo vita ni mtu anayekufahamu. Hawezi kutokea mtu from nowhere akasimama imara kupigana na wewe wakati hakujui. Kitu cha kwanza, lazima yupo mtu anayekufahamu, anayejua jina lako, anayejua wewe ni nani. Huyo ndiye anayesimama mstari wa mbele kuanzisha hiyo vita. Anaweza akawa mwenyewe au akawa wengi. Ikiwa ni wengi wanakufahamu kwanza, ikiwa ni mmoja anakufahamu kwanza. Kwa nini vita hii ipigane kwa mtu anayekufahamu? Anayekufahamu anapigana na wewe kwenye hilo jina ulilo nalo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wako watu ambao wanaamini ya kwamba akiwa na jina nzuri, kwa mfano kama mimi hapa mtumishi wa Mungu naitwa Great Boaz, oh wonderful name, yani jina nzuri. Na kuna watu ambao wangetamani waitwe Great Boaz, lakini huwezi ijua ya kwamba ni vita namna gani ambayo ninayo juu ya jina nililo nalo. Na ndio maana ukipewa jina, kwa sababu jina unapewa ukiwa mtoto, unakuja kulifahamu na kulielewa kwenye ukubwa kwamba kumbe naitwa fulani. Sasa ukija ukiwa kama mtu mzima na umelijua jina lako, uwe na muda wa kutafakari vizuri ya kwamba jina nililo nalo linahusu nini na ni nini vita ambayo inaweza kapigana hili jina. Kuna vita ambavyo vinapigana na jina kwa sababu hiyo jina ni nzuri, limebeba maana nzuri. Iko vita inayopambana hilo jina kwamba maana ya hilo jina na kilichobebwa kwenye hilo jina kisitokee, kisije kuonekana. Lakini pia iko vita ambayo inapigana na majina ambayo tayari ni mabaya, yamebeba mambo mabaya, na hizo vita pia zinapigana kuhakikisha kwamba yale mabaya ambayo yako ndani ya hilo jina yaendelee kuwa mabaya zaidi. Kwa haijalishi ndugu mtazamaji, ya kwamba una jina ambalo lenye kuvutia, jina nzuri, au una jina ambalo halivutii, Na likitajwa inaonyesha kabisa kwamba maana yake ni baya. Kwa mfano, wako watu ambao unaitwa majina utasikia kwamba anakuambia kwamba kuna majina ambayo utasikia, nianze kwa majina mazuri. Kwa mfano, yuko mwenyeji wangu hapa studio ana jina nzuri sana. Huyu nazungumzia mkurugenzi wa Makopa Media TV, ndugu Emmanuel. Unaposikia Emmanuel, maana yake ni kwamba Mungu pamoja nasi. Sasa unaelewa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini pia muko akina Emmanuel wengi mnanitazama wakati huu. Hata wewe unanitazama, inawezekana una ndugu au ni wewe inaitwa Emmanuel. Jina nzuri sana. Lakini unapoitwa hilo jina lazima uwe na muda wa kutafakari na kufanya uchunguzi ya kwamba ikiwa naitwa Emmanuel, ni vita gani inayopambana na jina Emmanuel? Ni jina nzuri, lakini vita yake ni kubwa sana. Sasa usipoelewa kwamba kuna vita kwenye jina lako, unaweza ukaliacha pembeni hilo jina ukapambana na mambo mengine. Kwa hiyo adui anajitokelezea kwenye kile tunachokifanya, uone ya kwamba vita ipo pale inapofanya kazi, usijue kwamba vita ipo kwenye jina. Kwa hiyo utapambana na watu kazini, wakati mwingine utaamua hata kuacha kazi, ukidhani ya kwamba ukiacha kazi umejiokoa kwenye hivyo vita, ukaacha labda biashara au ukakimbia sehemu ya biashara au ukakimbia sehemu ya makazi, ukadhani ya kwamba nimekimbia vita, lakini maadamu hilo jina unalo unapokimbia ile sehemu, yani hapo umeondoka na hivyo vita, yani umeondoka na hiyo mapambano. Lakini pia kuna majina mengine ambayo tafsiri yake unaweza kuona kabisa kwamba sio nzuri. Kwa mfano mtu anaweza akaitwa vibaya. Wako watu wanaitwa vibaya. Kuna watu wanaitwa majanga. Haleluya. Ninamuombea popote alipo Bwana ya kwamba vita ambayo inapigana jina lake ikome kwa jina la Yesu. Vita ambayo inapigana afya yake ikome kwa jina la Yesu. Vita ambayo inapigana na elimu yake ikome kwa jina la Yesu. Naamuru magonjwa kwenye maisha yako ya kuachie, kuvimba kwa miguu, matatizo ya kichwa, matatizo ya tumbo, matatizo ya hedhi, kukaukiwa damu, iwe ni kasa au ukimwi, na magonjwa mengineyo ya kila aina. Kama umerogwa, ninakutamkia uzima sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutendee. Amen. Barikiwe.